Tutashuhudia couple tofauti tofauti, lakini tutakuwa pia na burudani. Leo ni siku ya kufurahi, siku ya kusikia love stories na siku ya kufurahia mahaba ama mapenzi. Hapa studioni tunaye Harun the Voice. Harun the Voice atatusindikiza ama atatusherehesha kwenye hiyo burudani. Yuko hapa, niko naye hapa, lakini pia wenzangu watatuambia couple ya kwanza ambayo inatufungulia ile series ya couple kwa siku ya leo.
Naam, good luck. Kama ambavyo umeeleza hapa tuko na Suleiman Pembe, karibu sana.
Asante sana.
Tuko pia na mama Fatma Omari, karibu sana.
Asante.
Karibuni sana.
Asante sana.
Na heri ya siku ya wapendanao kwenu.
Na nyinyi pia.
Asante sana.
Asante sana.
Wapendanao wadumuo.
Wapendanao muda mrefu.
Kabisa.
Na yapo mengi ambayo tutajifunza kutoka kwao na simulizi pia, na tutafahamu pia ni kwa miaka mingapi mpaka sasa wamekuwa pamoja. Good luck.
Kabisa, nafikiri tuanzie hapo. Kwanza unajua tumesema tutasikia love story.
Kabisa.
Na love story bwana anasema love at the first
Love at first sight.
Kwamba unataka kujua mara ya kwanza walikutana wapi na walikutana vipi?
at first sight. Yes. Yani
Au kama ilikuwa ni upendo wa mara ya
Sawa.
nataka nijue the first sight, yani ilikuwaje?
kwanza ule. Mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza ilikuwa.
Na mara nyingi mzee sasa au mwanaume ndio
Anakuwa wa kwanza kuona.
anachukua hatua.
Unaweza kwanza ukashangazwa. Hebu tusikie kwanza, karibuni sana. Ni miaka mingapi sasa mmekuwa pamoja?
Asante sana. Mimi nafikiri nitoe ushuhuda.
Sawa.
Mambo kwa ushahidi.
Ukisikia ni ushuhuda inabidi ukae kwa makini usikilize.
Haya.
Unaweza ukaangalia na ukathibitisha na ukasoma tarehe ngapi, mwezi gani, mwaka gani ndoa hii ilifungwa.
Ilifungwa.
Haya.
Kati ya nani na nani?
Kati ya Bwana Suleiman Pembe na Bi Fatma Omari.
Ndio.
Mashallah.
Naam.
Na hapa ilikuwa tarehe ndo hii hapa, tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 1979.
Je, ndio.
Naomba mpige mahesabu haraka haraka Richard.
Unajua ukisema naomba mpige, unajua unasema naomba mpige makofi.
Tupige makofi. Niambie ni miaka mingapi?
Ni kama 46 iliyopita.
79 mpaka sasa hivi ni miaka 46.
Naam.
Yes.
Sasa ngoja niwaonyeshe bwana. Hakutaka kuongea maneno mengi baba.
Mambo kwa ushahidi.
Akasema mambo kwa ushahidi.
Kabisa. Mambo hayo.
Kwa tarehe ni hii hapa.
Mashallah, mashallah jamani.
Tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 1979.
Hivi ndio watu wanashikilia bomba kwenye mapenzi. Sio wiki moja tu tayari ushabwaga manyanga.
Wiki unahema.
Sasa
Wiki pumzi huna.
hebu tuambie kwanza ilikuwaje, mlikutania wapi, mlionania wapi na Bi Fatma?
Unajua zamani sio sasa hivi. Sasa hivi mnaweza mkakutana kwenye rumba mambo yakaenda. Mnaweza mkakutana kwenye michezo labda mpira mambo yakaenda.
Ndio.
Lakini zamani kulikuwa na kazi kubwa sana kuweza kumpata mtu ambaye yeye atakupenda na wewe utampenda. Kwa maana ipi? Kwanza unapotafuta mchumba, wazazi kwanza waridhie kwamba kweli unataka kuoa. Unasema kweli nataka kuoa. Wao wazazi wanaamua kukutafutia mke ambaye wao wataridhia kwa tabia ya huyo mwanamke unayetaka kumuoa.
Oh.
Watakuita, watakuambia kwamba bwana, sisi hapa tumeona kuna binti mmoja yuko vizuri sana kwa tabia. Hatujaona kasoro yoyote. Hata akitoka kuja kuchota maji lazima awe na mtoto. Umkute amesimama na mtu yeyote. Tumemchunguza muda mrefu, tumeona huyu kama unataka kuoa kweli atakufaa. Ilikuwa ni ridhaa ya wazazi kuwaambia wewe kwamba unataka kuoa. Ukurupuki tu. Na wazazi watakuchagulia mke bora kutokana na jinsi ambavyo walivyomuona. Ndipo nikaonyeshwa Bi Fatma. Wakati huo alikuwa mdogo, si mdogo in such ni kwa kuolewa, lakini kwa jinsi ambavyo alivyojiweka na tabia ya wazazi wake na yeye mwenyewe ikaridhia kwamba mimi nipeleke barua kwa ajili ya kumwoa.
Kwa zamani ulikuwa unachaguliwa ama unatafutiwa mchumba.
Unatafutiwa mchumba kwa sababu endapo kama utaamua kujichagulia wewe mwenyewe,
Lakini wewe mwenyewe si unaona unakuwa umeona.
Ndio.
likajitokeza kosa, utabeba lawama zote kwamba umejiamulia wewe mwenyewe bila kutuambia sisi wazazi.
Lakini ukiona unaruhusiwa kusema bana, nimeona sehemu fulani, wazazi wangu mnaonaje?
Wazazi hawatokubali, kwanza wafanye utafiti kwamba je, huyo mtu uliyemwona wewe atatumwa mtu au watu, aidha wanawake watu wazima au wanaume watu wazima, kumfuatilia huyo binti ambaye uliyemwona wewe ana tabia gani yeye pamoja na familia yake.
Aha, manake na ukichaguliwa unaruhusiwa kukataa.
Ukichaguliwa unaruhusiwa kukataa, lakini pia ujue kwamba utakuwa umewakosea wazazi, kwa sababu wao tayari wameshaona uhalisia, wameridhia kwamba mtoto wetu akimuoa huyu basi atatufanyia mambo ambayo tunaona kwamba hayatakuwa na aibu.
Wameridhia. Na mlikuwa mnakaa majirani ama mlikuwa mnakaa maeneo ya mbali?
Mimi naweza nikasema mimi nilikuwa naishi Ubungo lakini Bi Fatma alikuwa anaishi Buguruni. Nilipotaka kuoa nikaambiwa hebu njoo huku Buguruni.
Sasa Bi Fatma, kwa upande wako taarifa hizi ulizipokeaje?
Nilizipokea kutokana na mimi, alikuja kaka yake huyu bwana nyumbani. Alipokuja nyumbani akakutana na wazazi wangu, akawaeleza wale wazazi wakakubali. Walipokubali wakamwambia yule bwana aje. Alivyokuja sasa, mila zetu sisi akija pale kwanza mtizamane kama umekubali au hujakubali.
Au kama hujaelewa.
Kwa hiyo mimi nikawa na dada zangu, na bwana akaja na kaka yake na shemeji yake. Kweli tukatizamana pale, basi mimi nimekubali na yeye kutoka nje na wazazi wake.
Mnatizamanaje? Yaani mnaangaliana usoni au yani mnatizamana kwamba
Na wakakubali. Si rahisi kwa sababu wewe humjui naye hakujui. Hivyo hivyo tena analizisha wazazi. Kwa sababu unajua hapa ukisema nimekataa utaulizwa unataka kufanya nini hapa nyumbani?
Kwamba usionekane umekataa.
Unataka kufanya uhuni wewe. Wewe mwenzio amekuja hapa unaacha kuolewa, unataka ukae nyumbani uzae watoto hapa sio kwa na baba. Itabidi ukubali. Sasa watu waogopa wale wazazi, nimekubali. Basi.
Lakini kwako ilikuwa ni kukubali kwa uoga au kukubali kwa kuridhia mwenyewe wakati huo?
Ndio unakubali tena kwa kulizia.
Alikuwa una namna.
Unakubali kwa kulizia, sasa utafanyaje?
Lakini baadaye kwani umewahi kufika mahali ukasema ule uamuzi ambao nilifanya labda pengine ningefanya uamuzi mwingine?
Hamna. Ukishakubali umekubali, bwana anakaleta posa, toa mahali, basi tumeoana.
Na
Nasema sasa katika wakati huo ulikuwa umekubali, haujafahamiana vizuri.
Simjui wala yeye hanijui.
Baada ya kumfahamu vizuri, uamuzi wako uliuona ulikuwa ni
Kwamba ulijutia ama ulifurahia.
Wala sijajutia.
ulifurahia?
Sijajutia.
Hongereni sana kwa mara nyingine. Nimeambiwa bwana mpaka mmefanana.
yaani sio umeambiwa, si
Na
Nimefanana.
wanaonekana.
kuna kitu kimoja kwa sababu ndoa ilifungwa mwaka
79.
9.
1979.
Ndio.
Sasa wakati huo mnakutana ilikuwa ni mwaka gani?
79 hiyo hiyo.
Kwa mambo yalienda 79 hiyo yakawa yameisha.
79 hiyo hiyo.
Hakukaa muda mrefu sana.
Sasa siku hizi kuna mchakato.
Haikukaa muda mrefu. Sasa sisi zamani walikuwa wanatumia wazee, madamu kama familia fulani wana tabia nzuri na familia haina tabia nzuri, basi
Na wakati huo mlikuwa mna miaka mingapi?
wakati tulipooana
Kwa maana 79 wakati huo ulikuwa na miaka mingapi?
mimi nilikuwa na miaka 19.
Okay. Na baba
Mimi nilikuwa na 40.
miaka 40 wakati huo.
Na kumekuwa kuna inaelezwa kwamba at least mume na mke wapishane umri fulani,
Mume mara nyingi ndo kiutamaduni ndo huwa anakuwa mkubwa.
awe mkubwa. Sasa
Kabisa kabisa.
Pale ilikuwa kwenye 35 40, kitu kama hiki.
Safi.
Kwenye 30.
Sasa hebu tuambie pia katika kipindi hiki cha miaka 46 ambao mmekuwa
30, exact. 30.
30.
kwenye ndoa,
30.
mmejenga familia aina gani, watoto na vitu kama hivyo. Imekuwa ni miaka ya aina gani kwenu?
Mimi nasema kwamba ilikuwa miaka ya furaha. Ilikuwa miaka ya wapendanao. Kwa sababu tangu tumefunga ndoa hakuna hata siku moja Ikatokea quarrels za kusema sasa ninyanyue kofi nimpige. Hajajua kofi langu miaka yote 46.
Wow, mashallah.
Hata siku moja. Kama kuna kitu ambacho kimenikwaza namwambia, naye ataniambia samahani, na yeye kama nimemkwaza ataniambia, nitamwomba samahani. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa siri kubwa sana ya kuweza kufanya mpaka tumefikia hapa.
Kusameheana.
Kusameheana na kuhakikisha kwamba nidhamu inajengeka mpaka hata watoto tutakaowapata na wao waige nidhamu hii.
Na sasa hivi sasa mambo yamebadilika manake mzee wangu, kwa sababu kipindi hicho ilikuwa ni chaguo la wazazi zaidi. Sasa hivi kwa kizazi cha sasa hivi vijana wenyewe ndo mpaka aamue mwenyewe achague. Hata ukimchagulia atakwambia mimi mzee bana huyo simtaki. Kwenu kwa watoto ambao nyewe mmewapata, kuna ambaye ameshafikia labda umri huo wa kuoa na imekuwaje? Imekuwa ni utamaduni ule ule ambao nyewe mlifanya wakati mnaoana na Bi Fatma, ama wao wanafuata mkondo tofauti ambao ni wa kizazi cha sasa hivi?
Nashukuru vijana wetu wamefuata tabia yetu. Wa kiume aliposema baba, mimi nataka kuoa, tulianza kufanya utafiti, unataka kuoa wapi?
Ndio.
Hawa watu wanaotaka kuoa wazazi wakoje? Tabia zao zikoje? Na huyu unayetaka kumuoa tabia yake ikoje?
Ndio.
Kwa hiyo sisi tukawa tunafuatilia kuanzia tabia ya mtoto, binti yule anataka kumuoa, pamoja na familia yake ikoje. Tukaridhia binti ana tabia nzuri, tukaridhia familia yake ina tabia nzuri, pale tukakubali mtoto wetu aoe. Hatukumkataza, lakini kwanza tumefanya utafiti ili isije ikafikia mahali akatutukanisha.
Ndio. Kwa hiyo mkigundua kwamba hamna vile vigezo mnavyovitaka, mnamwambia bana pale usioe.
Tunamwambia, hatumkatazi.
Na hivyo vigezo pia ni vipi?
Kabisa.
Vigezo ni vya nidhamu, kikubwa sana nidhamu,
Tabia za hao watu.
tabia za huyo binti na pia familia yake ina nidhamu kiasi gani, kwa sababu unaweza kwenda kuoa mahali baba na mama huko wanaona kila siku wanatiana mangumi na watoto wanaona matusi ya nguoni, watoto wanaona na jamii inaona. Sasa utakapokwenda kuoa pale unaambia umepotea bwana, pale umepotea.
Na hapa kuna kitu pia kwa vijana kuendelea kujifunza, hasa sisi na wengine ambao wanatazama sasa hivi. Kwa upande wako mama, mke bora kwa mume ni yupi ili kuhakikisha pengine wanadumu kwenye ndoa?
Mke bora ni yule mwenye tabia nzuri. Ndio mke bora. Najua huyu anaweza kanisaidia mimi pamoja na familia yangu.
Ndio. Ambapo anapaswa anafanya nini kwenye maisha yao ya kila siku ili kuhakikisha safari yao ya ndoa inakuwa salama zaidi?
Maisha yao kila siku, mwanamke anajishughulisha na biashara zake, kumsaidia mumewe na watoto wao. Unaona, kwa sababu hata mwanamume kama siku amekwama, mwanamke anaendeleza gurudumu.
Huu utamaduni ambao mmeuishi na nyinyi pia umewaingiza kwenye ndoa umeonekana utamaduni salama, kwa sababu mmekaa muda mrefu na huo ndio ushahidi pekee. Kipi ambacho kimebadilika hapa katikati kidogo? Ndoa zimeanza kutajwa kwamba kumekuwa na kashikashi nyingi sana na ndoa si salama kwa miaka ya
Ndoa za hao vijana wetu.
Vijana.
karibuni.
Ndoa za vijana wetu ndio kama hivyo, kwa sababu mwanamke anakuwa, mwanamume akikosea hajui kusema, akae ndani aongee na mumewe vizuri. Yeye ndio kwanza atasimama uwanjani aongee, atukane, awape faida majirani. Kama nyumba vyumba 6, wapangaji wenziwe wamsifie, najua kuongea, kumbe sio. Baadaye wenziwe wanakaa kitako wanamsema umekosea, mume asemi kama hivyo.
Ndio.
Kama amekosea wewe unaingia ndani unaongea naye taratibu. Ukiongea naye taratibu, kama muelewa atakuelewa. Na hiyo unapopiga kelele wala kuwa hamna chochote kitachokusaidia.
Kwa hiyo sasa hivi inakuwa ni kama mafahali wawili wako kwenye zizi
Mafahali wawili
Wanashindana.
moja.
Kabisa.
Sawa sawa.
Sawa sawa kabisa. Mambo ni mazuri.
Sasa
Sasa hii bana ni kapo ya nyuma kidogo, miaka ya 70. Tutakuja sasa kuona sasa kapo ya vijana.
hapo baadaye
Hapo baadaye kidogo. Lakini kwa sasa hivi hebu tupate kidogo burudani na Harun, nafikiri tungepata ka wimbo kidogo ambako sasa kanasindikiza kapo ya zamani.
kanaendana.
Okay. Ananiambia bana lau nafasi. Sasa sijajua lau nafasi kama wazee wangu wataipenda. Lakini hebu tujaribu tuone, pengine inaweza ikawakosha.
Lau nafasi nipate kusema nawe kidogo, ah mama, moyoni naumia. Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo, ah mama, moyoni naumia. Huenda kuja kwako wewe wangu mpenzi ni kama mganga atainitibu katika maradhi yanayonisibu, hakuna mwingine ila ni wewe mpenzi, ujaima moyoni naumia. Ile mai ile ile ifa ile ile tikuri sangi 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 mama, tikuri sangi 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 buta. Ah ah. Ya uile mapenzi, ya uile mapenzi, usisikie maneno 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 yatakumiza roho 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 roho. Ya uile mapenzi, ya uile mapenzi, usisikie maneno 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 yatakumiza roho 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 roho. Baby, baby, ay, ay, ay. Baby, baby, ay, ay. Mungu alipomuumba Adamu akumwacha awe peke yake, akamupatia msaidizi wa kufanana naye. Naogopa, naogopa.
Usiogope kaka.
Asante Harun.
Wo, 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 wo.
Unaogopa nini tena?
Anaogopa sija akakosea mapenzi ya kweli
Oya, nipe tano bwana.
kabisa.
Haya, sasa tuliuliza pia katika mikoa mbalimbali
Unatisha. Thank you.
Ndio.
kuhusiana na siku hii ya wapendanao, na tusikie pia baadhi ya kile ambacho wameeleza, tukianzia kule Simiyu.
Kwanza nipende kuwaambia ndugu zangu, watu wangu wote wa karibu kuwa wote nawapenda, ila Valentine Day hii ya leo upendo wangu zaidi nitaelekeza kwa mama yangu. Niko hapa kijiweni sasa hivi natafuta fedha ili nipate kumpelekea chochote kitu. Nadhani kwa baraka zake na furaha atakayokuwa nayo Mungu atanijalia kama kijana. Mama yangu nampenda sana, wewe ndo maisha yangu.
Valentine yangu ilikuwa naielekeza kwa wanangu wa kijiweni hapa. Tumepanga, tuna chochote kitu tumejipanga ili tuende sehemu tuka refresh mind. Hiyo siku tunaimaliza kwa hivyo. Ina maana tunashauriana kila kitu, ina maana ni moja ya upendo, ina maana hiyo siku tumechagua kuwa kama hivyo yani. Nawapenda sana ndugu zangu. Nachowashauri ndugu zangu, tuendelee kutafuta hela, tupambane, maisha yetu ni magumu.
Siku yangu ya Valentine Day naiazimisha kwa wanangu ninaowapenda, akiwemo kipenzi changu, mamangu mzazi, japo ametangulia mbele za haki, lakini ni mmojawapo ya mtu ninayempenda sana kuliko watu wote duniani. Na upendo wangu mwingine umeelekeza kwa mwanamke ninayempenda.
Naam, ni kutoka Simiyu maoni hayo, na tusikie pia kwa upande wa Iringa.
Kwa upande wangu mimi ni siku ambayo kiukweli huwa napenda sana kuitumia katika kuwakumbuka wazazi wangu, marehemu baba yangu, marehemu mama yangu, marehemu mdogo wangu. Kwa hiyo naitumia siku hiyo vyema kabisa kwenda kufanya sala kwa ajili ya wapendwa wetu hawa. Kwa hiyo nitaenda kule makaburini, nitasafisha makaburi ya wazazi wangu, siku ambayo bora kabisa kwa ajili ya kuweza kuwakumbuka, kwa sababu bado upendo wao ni wa milele na huwezi kufutika.
Nitaitumia siku hii kukaa na familia yangu, lakini kikubwa mtu wangu yule, yani mtu wangu nimemwandalia zawadi, kwa sababu zawadi ni surprise. Nimemwandalia zawadi na nitamkabidhi.
Mi kwangu sio sikukuu kwanza, sababu mi kwangu naichukulia kama ni siku tu yani ya kazi kama kawaida, sababu ni siku ambayo haikuwekwa rasmi, yani tu watu waliitengeneza. Sasa kama walipendana wenyewe wawili, Afu si tuendelee kuisherehekea mpaka leo. I make sense. Labda ingekuwa na historia nyingine tofauti, maybe kwa upande wa dini, labda ingenifanya na mimi ikanigusa. Valentine kwangu mimi sionagi, hata sidhani kama hata shule hawaendi watu kwa ajili ya Valentine. Nadhani ni sikukuu ambayo sio rasmi sana kiserikali. Lakini pia mimi na misimamo yangu, mi kama Rasta siwezi kusema eti Valentine ni kaiabudu sana, wakati mimi mpenzi wangu kama hata naishi naye au tunasherekea labda siku ya birthday yangu au yake, tunaweza tukaigeuza kuwa Valentine yetu, sio lazima iwe siku ya leo.
Nimemnunulia mke wangu zawadi ambayo yeye atakuwa anaendelea nyumbani, lakini mimi nipo hapa kazini naendelea kufanya kutoa huduma.
Kwa majina Derrick Manga. Mimi kama Derrick, mimi na familia yangu siku ya leo naitumia kama fursa nzuri sana katika jamii ambayo mimi na familia yangu tutaonesha upendo kwa watoto ambao ni yatima, watu ambao wana uhitaji, ili tupate baraka, kwa sababu ni siku ya wapendanao. Kwa siku ya leo mimi na familia yangu tukishatoka kukaa pamoja, kula chakula cha pamoja na watoto yatima, watoto wenye uhitaji, tutaelekea katika maporomoko ya Kalambo Falls kwa ajili ya kutembelea, kuenjoy, kuona vitu mbalimbali, kufurahi mandhari, kwa sababu ni siku ya wapendanao.
Kwa majina naitwa Temele, nipo Sumbawanga mjini. Siku ya leo ni siku ya Valentine, siku ya wapendanao. Mimi kama Temele, siku ya leo nitasherehekea na familia yangu, mke wangu na watoto wangu, lakini pia tunaweza tukasherehekea na tukaenda kuona watu wenye mahitaji maalum kama upendo, kuonyesha kama upendo.
Naitwa Violet Michael. Leo ni siku ya Ijumaa, siku ya Valentine. Nafurahi kufika siku kama ya leo. Nafurahi kusherekea, ila Valentine wangu ni mtoto wangu. Sijamwambia, ila atakaporudi shuleni ataikuta surprise yake. Nawapenda.
Haya, heri ya siku ya wapendanao kwako pia. Na kwa ufupi tu, kule Italia wakati huo, historia ya siku hii ilikuwa nasema kulikuwa na mfalme ambaye anaitwa Claudius wa pili, ambaye yeye aliamini kuwa askari anapooa basi anakuwa anafikiria zaidi kuhusu familia yake, kwa hivyo akapiga marufuku uoaji. Lakini kulikuwa pia na padri ambaye alikuwa anaitwa Valentino, na yeye alikuwa anafungisha ndoa kwa siri. Sasa pale ambapo mfalme Claudio aliposikia kisa hicho akaamuru kwamba akamatwe na kuuawa, na inaaminika kuwa Padre Valentino aliuawa katika siku kama ya leo, yani tarehe 14 mwezi wa pili. Lakini baadaye pia kuna simulizi tofauti. Hii ni miongoni tu mwa historia za siku hii ya Valentine, akiwa anaaminika kama ni mtetezi wa watu wapendanao. Kwa hivyo tumesikia hata maoni ya wengi wa ndoa na wapendanao wakieleza Valentine wake ni nani kwa namna hiyo tofauti.
Mtetezi wa ndoa kabisa. Na ndio maana Hilda, kimsingi siku hii ni siku ya wapendanao kwa maana ya msingi wake mkuu ni ndoa. Ya japo tunatumia pia kuonyesha upendo kwa watu wengine, lakini msingi wa siku hii ni upendo wa kwenye ndoa, kwa maana ya wanandoa.
Kabisa kaka.
Sasa tunaye hapa Bi Fatma Omari pamoja na Bwana Suleiman Pembe. Tulizungumza kidogo, akaniambia kuna wimbo anaupenda sana. Nikamwomba bwana kama anakumbuka hata kidogo anisaidie kumwimbia mama.
Najua huu wimbo Tausi ulikuwa na sifa.
Ndio.
Ukisikiliza unasema kama ndege.
Tausi wangu wa Rafiki Jazz.
Wanasema kwamba tausi huyo wala sio ndege ila ni binadamu mwenye kusifika. Tausi huyo wala sio ndege ila ni binadamu mwenye kusifika.
Wow. Safi sana.
Kwa Tausi Bi Fatma.
Tausi.
Tausi unasemaje?
Tausi amepoa.
Tausi amepoa. Tausi amepoa.
Tausi amepoa.
Kwa hapo mzee wangu akisikia hapo, yani moyo wake burudani kabisa.
Sasa labda kwa sababu unajua nyimbo nyingi za zamani zilikuwa pia hazina video, kwa hivyo tunausikia tu hivyo kwa mbali.
Yeah.
Wakati huu unaweza ukatumia fursa hii pia kumwambia neno Tausi wako katika siku hii.
Katika siku hii ya leo tunasema kwamba ndani ya miaka 46 ya ndoa mpaka tumefikia hapa, namshukuru sana mke wangu, na ningeomba ikiwezekana tupige tena 46
Inshallah.
Amen.
Amen.
ili akifa nimzike, nikifa anizike.
Inshallah.
Sitegemei labda inaweza kutokea mimi nikasema mke wangu hapana, nenda, haitokei. Huyu ni Tausi.
Karibu nawe Tausi.
Asante.
Ah,
Karibu useme lolote Tausi, kuhusiana na baba yetu sasa.
Tausi huyo.
Nisiseme lolote.
Umwambie lolote kama yeye ambavyo amesema kuhusiana na wewe.
Na ningependa yani hata amwangalie akiwa anamwambia.
Sawa, karibu sana.
Asante. Nashukuru.
Ndio.
Ifike hiyo miaka mingapi?
46 ndio.
46. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Kama tutafika huko.
Inshallah.
Na sisi tunawatakia kila heri pia.
Inshallah.
Kabisa.
Wow. Mambo ni mazuri.
Kabisa.
Sasa wakati tunafunga funga hapa, kabla ya kukaribisha kapo nyingine, fikiri Harun the Voice angetupa kitu fulani hivi kabla tujawaga wazee wetu, ili tukaribishe kapo nyingine kaka.
Kabisa.
Leo ni series.
Sije kapo kopo. Zote ni kapo.
Zote ni kapo.
Ewala Mungu kanipa nilichomomba, mashallah, raha na wala si shirka hoba zinazoka la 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 la, jamani raha takulinda kwa kunuti, tutapigana jihadi, penzi liwe madhubuti, wasijeingia waganga, wapambe viburushuti, wanywe chai kwenye jagi yetu tamu biskuti, usitie mchanga, penzi letu basikeli kabomba la mbele dia, unipige mabusu mabusu baby, wachome kweli kweli wenye viherehere dia, wakomea soausu zima feel, nimeleta kipepeo ni pepe, zima feni, nimeleta kipepeo ni pepe, zima kiyoyozi, nimeleta kipepeo ni pepe, zima feni, nimeleta kipepeo ni pepe.
Wow. Shukran sana. Wow. Mambo ni mazuri.
Kubwa sana.
Sasa wazee wangu mimi nawatakia kila laheri.
Amin.
Muendelee kupendana wazee wangu, Mungu awape maisha marefu, muendelee
Amin.
Amen.
kufurahia mahaba.
Na sisi
Amen.
Ndio.
tunawaombeni nyinyi vijana,
Ndio mzee wangu.
Amina.
ikiwezekana Mungu awape uwezo,
Ndio.
Kabisa.
subira, uvumilivu mtakaowapata.
Ndio.
Ikiwa mamangu ikiwa na mtu basi uwe na uvumilivu, upendo, ifikie mahali ufike miaka kama hii ambayo tuliofikia sisi ya ndoa.
Yeah. Utii.
Na vijana wangu,
Amen.
Amen.
ikiwezekana katika ndoa zenu, kama umeoa au unatarajia kuoa, basi muige mfano huu
Amen.
Amina.
ili muweze kufika hao wanaofuata nyuma iwe mifano kama sisi hapa leo tunavyoonyesha mifano kwa jamii. Miaka 46 ya ndoa sio mchezo.
Kabisa.
Kabisa.
Richard unaandika lakini?
Kabisa. Hii naishika, naweka kichwani maana kwa sababu ni jambo muhimu. Sijui Hilda.
Kabisa.
Naweka kichwani na moyoni. Asanteni sana, nawashukuru sana.
Asante sana.
Amen. Baadaye pia tutaungana bila
Okay.
Kwa hiyo msiondoke wazee wangu, tuna zawadi yenu pia.
shaka. Ehe.
Kukaa miaka 46
Sawa sawa.
Shukrani sana. Sasa hii naomba nirudishe itunzwe.
sio mchezo. Kwa hiyo msiondoke wazee wangu,
Imetunza
Kabisa.
endeleeni
karatasi na miaka 46.
Ni mingi sana.
kusalia hapo hapo.
Ehe.
Na haijachanika hata kidogo.
Hapana.
Kwamba hili jambo ni muhimu sana.
Kabisa kaka.
Sawa.
Kabisa. Naam.
Kwa sasa
Sasa tupate habari.
Ndio.